Yanga na wachambuzi wa Simba. Wachambuzi wa Simba watakwambia kocha hafai, lakini kiuhalisia goli 5 brother, home and away una clean sheet. Huyo kocha unamkosoa kwa sababu gani? Kwa sababu
Yanga kwenye comments wanamkataa kweli kweli.
ndio maana nimekwambia comment, mimi naweza nikaunda Mchome, si shabiki wa Simba, nikatengeneza akaunti 5. Unajuaje kama ni mimi ndo ninaye comment? Una uhakika ni mashabiki wa Yanga kweli? Kwa sababu zile ni akaunti.
Yeah.
Zikana sisi Simba bana, Yanga kaposti tuivamie. Kama no election si no nini ile. Tuivamie, watu wanaivamia akaunti ya Yanga. Lakini mashabiki wa Yanga mimi naamini kabisa kwa hichi kinachotokea wanaridhika. Vuta picha, sisi tuna kagoli kamoja tu. Tuna kagoli kamoja.
Huwezi jua kesho labda mtu akapigwa 7.
Moyo uko mkononi blaza.
Kesho mtu
Mimi kesho naangalia mpira na maji ya baridi yako pembeni. Umepiga, unapoza koo, unapoza moyo, unapiga moyo usiende mbio. Kwa sababu gani? Sina uhakika.
mara pap kashinda 7 hapa kwa Mkapa.
Jambo la kheri sana. Mimi kama Mtanzania mtakia mema timu yangu, nitafurahi kwa sababu tayari Tanzania tunaongeza wawakilishi kwenye michuano ya CAF. Ila mpira wa kesho neutral ground, wale jamaa kama wako home wale. Na kama unavyojua na build up mashambulizi toka nyuma wanaenda mbele, hawabutui, zinapigwa kama draft. Yaani wale jamaa wallahi Mungu tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Gaborone kule kukosa matokeo, wakati wa Mungu tu. Kabisa, ni Mungu tu amepanga. Brother, walikuwa wako vizuri sana. Na nje ya lile goli tulilowafunga, tujafanya movement yoyote ya goli. Kwa hiyo unakuja kugundua kiasi gani mpira hapo utakuwa mzito, kwa sababu tayari wale jamaa hawana cha kupoteza. Unamwona Wiliete leo amefungwa goli 3 lakini kaja kacheza. Tafsiri yake ni nini? Hii ndio mechi yake ya mwisho, akipoteza hapa katoka. Kwa hata wale Gaborone makosa waliyofanya kwenye mechi ya kwanza hawatoyarudia mechi ya pili.
Bwana Mchome ukimgusa tu ni sawa sawa umemwekea ndimu, tangawizi na iliki pia. Si mwingine ni Azizi Andambwile.
Mwanangu, kwenye maisha usimkatie mtu tamaa.
Mchome.
Andambwile kiufupi kacheza vizuri sana. Mwanangu amesema na takwimu. Hem, tupe mwanangu. Mimi wana Simba si familia. Wao achana na zile comment. Hawa ni wanangu.
Emu atupe kiufupi hivi.
Kwangu mimi Azizi Andambwile ndo anafaa kwa man of the match, anastahili kabisa.
Asante sana. Makofi wananchi, pigeni.
Touch 45, pasi zilizofika 35, mipira ya juu 4, miwili kawini, on target 2, goli 1, tackling 3. Kwa nini usimpe man of the match?
Unataka nini hapo? Unataka nini tena? Mimi naondoka. Brother, maliza nao.
Unataka kujua nini tena chingine? Unataka kujua nini?
Huyo ndio Azizi Andambwile.
Yeah, huyo ndo Azizi Andambwile, man of the match kwangu mimi.
Bwana, ukiangalia Young Africans utofauti wake haswa, unaiona ni timu ya namna gani haswa vile inavyokuwa inapishana na timu pinzani ukikompare na Simba Sports Club?
Ni vizuri labda nizungumzie leo Young Africans walivyocheza na Wiliete. First half haikucheza vizuri kwa sababu midfielder zote zilizokuwepo zote zilishindwa kuifungua timu pinzani. Yanga wana struggle sasa, nimeona mechi ya tatu ukimkosa Dumbia pale kati. Kocha akaona kwa sababu akaangalia benchi lake la ufundi akaona sina mchezaji Dumbia, ngoja ni utanue uwanja, niweke winga asilia Edmund na Chikola ili tuweze kuwafanya wapinzani waweze kufunguka zaidi na zaidi. Uwanja first half ulifinya hivi, Pacome alishindwa kucheza, hakuwa na mtu ambaye anaweza kucheza. Kwa mwisho wa siku nafikiri mbinu yake imemlipa. Second half amepata goli 2.
Kwa namna unavyoitazama Young Africans huenda ikawa tishio haswa kwa mechi zake za baadaye pale pindi inapokuwa imekaa vizuri na imejitosheleza kwa namna moja au nyingine.
Ni mapema kusema hivyo kwa sababu mpya na bado ingizo jipya, lakini mwisho wa siku mimi naambia kila siku watu, kocha yote anayekuja mpya kwenye timu kubwa, kitu cha kwanza anatakiwa kufanya, anachoangalia ni pointi 3. Win kila mechi, makosa madogo madogo tunaenda kuyarekebisha mazoezini. Ndio.
Young Africans imeonekana ina mapungufu sana ndani ya dakika 45 za kwanza. Unadhani wafanye nini ili waweze kurekebisha haya mapungufu yanayojitokeza ndani ya dakika 45? Kwani ukitazama Young Africans namna inavyocheza kipindi cha pili si sawa na namna ambavyo anacheza ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Nikisema leo hivi na kuanzia nyuma mpaka kuanzia nyuma walikuwa sawa. Shida ilikuanza kuanzia katikati ili kwenda kuscore mbele. Ndio mipira ilikuwa inapotea mingi, lakini walikuwa wanatoka vizuri nyuma ila kwenda kuscore mbele kwa sababu hakulikuwa hamna mtu ambaye anaweza kuifungua timu pinzani. Ma midfielder wote waliopanga ambaye alikuwa Azizi, Aduke na Mudasiri, wote walikuwa wanapiga pasi fupi na za nyingi walikuwa wanarudi nyuma.
Unadhani ubora wa wapinzani ulikuwa wapi haswa wakaweza kuwadhibiti ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza?
Hawakuwa bora wapinzani. Hawakuwa bora.
Hawakuwa bora, ila ni makosa ya Yanga ndio muonekano wao kuwa bora.
Makosa hayo ni makosa ya wachezaji wa namna gani? Kina nani hao?
Yanga walimkosa mtu kama Dumbia ili kumaliza hii mechi. Walimkosa kumaliza mechi.
Pengine.